Jamani, tumeamua kufanya operation yenye lengo moja tu, kuangalia effectiveness ya vitambulisho vya Mheshimiwa Rais. Kwa mapenzi yake makubwa aliamua kuwapa wamachinga vitambulisho, na sisi wakuu wa mikoa tukapokea na kusambaza kwa wakuu wa wilaya ili kuwatambua wafanyabiashara hawa wadogo wadogo kwa jina maarufu wa machinga, kwa lengo moja kubwa tu, wasipate bugza katika biashara zao, wasibuguziwe na wala wasikamatwe hata wanaporudi majumbani mwao, kwa sababu tayari vitambulisho hivyo vinakuwa ni sehemu ya utambulisho rasmi kwa kazi zao, kwa maisha yao na sehemu pia ya Utanzania wao. Mkoa wetu ulipewa vitambulisho zaidi ya 175,000, lakini mpaka hivi juzi vilikuwa vimebaki kama vitambulisho 2,000 kwenda 3,000. Na nilishatangaza ya kwamba tarehe 3 ambayo ilikuwa ni jana, siku ya Jumatatu, ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaanza zoezi la kufuatilia kuona kweli waliotakiwa kuwa na vitambulisho na vitambulisho, na wanaofanya biashara kweli wote wawe na vitambulisho. Leo tumebaini mambo mengi na nyinyi wenyewe waandishi wa habari ni mashahidi. Masikitiko yangu ni kwamba wamachinga wengine wameamua kutokuwa waaminifu. Badala ya kulipia kitambulisho kwa shilingi 20,000 apate kitambulisho cha kwake halali, wameamua kuanza kutoa fotokopi na kutengeneza vitambulisho feki, jambo ambalo haliruhusiwi na ni kosa la kisheria kuchukua nyaraka ya serikali na kufoji. Ndugu zanguni, tumeshaelekeza na hatua kali zimeshaanza kuchukuliwa, na wale wote ambao tumewabaini wana vitambulisho feki katika ile eneo la Kariakoo tayari wameshakwisha kukamatwa na hatua zinaendelea kuchukuliwa. La pili tuloligundua, watu wana tendency ya kuazimana vitambulisho. Lakini la tatu, kuna watu ambao anakuwa na kitambulisho anakikodisha kwa shilingi 1,000 kwa machinga mwenzake, ili ukaguzi kama huu unapofanyika yeye aweze kuonekana yuko salama. Lakini mwisho, katika takwimu tulioifanya, katika watu 10, watu 4 hawana kabisa kitambulisho. Hata vile vichache tulivyokuja navyo hapa Kariakoo vimeisha kabla hata kumaliza mita 200 katika usawa huu. Tafasiri yake ni kwamba watu wengi walioko katika jiji la Dar es Salaam hawana vitambulisho. Natumia nafasi hii kuagiza wakuu wa wilaya wote kufanya msako kwa mfanyabiashara anayejulikana kwa maarufu machinga na kuhakikisha kwamba hafanyi biashara bila kuwa na kitambulisho kilichotolewa na Mheshimiwa Rais. Lakini la pili, ni matumaini yangu ya kwamba sisi tuna vitambulisho 175,000. Ndani ya wiki hii nitapeleka maombi kwa Mheshimiwa Rais atuongeze vitambulisho vingine 25 ili mkoa huu angalau tuwe na wamachinga wasiopungua 200,000 wenye vitambulisho. Ndugu zangu wamachinga, hauna sababu yoyote ya kufoji, hauna sababu yoyote ya kukodi, hauna sababu yoyote ya kununua kitambulisho kwa bei ya zaidi ya shilingi 20,000, hauna sababu yoyote ya kujificha. Hakikisha unatii sheria bila shuruti. Ukifanya biashara kwa kitambulisho chako utaheshimika na utaendelea kufanya biashara. Lakini kwa wale ambao wanaendelea kufanya ujanja ujanja, msako utakaoongozwa na wakuu wa wilaya ambao wenye viti wa kamati za ulinzi wa usalama utahakikisha na kubaini. Tusitafutiane ubaya. Tii sheria nasi tutakuheshimu kwa sababu wewe ni raia mwema. Kitendo cha kutokutii sheria maana yake unaruhusu na sisi tutumie mamlaka yetu na sheria zilizopo kukuchukulia hatua za kisheria. Niwaombe pia wananchi na watendaji wote wa serikali, hauna sababu ya kumwona mtu anafanya biashara bila kitambulisho na wewe ukamwacha, mripoti haraka iwezekanavyo ili hatua tuchukue. Kuna swali?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia na kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.